Tunakwenda kuhutubia taifa namna ambavyo mambo yanakwenda katika ulimwengu wa soka haswa la nyumbani Tanzania. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari, afya.
Njema kabisa, mshukuru Mungu niko sawa.
E bana, Fadlu Davids miongoni mwa makocha ambao wewe ulikuwa unavutiwa naye. Tuanzie hapa, Simba kumwachia Fadlu ni kosa?
Ni kosa la jinai.
Kwa nini kosa?
Ni kosa la jinai na ni kosa ambalo pengine limewaumiza sana wana Simba. Nyinyi ni mashuhuda, tangu kuanzishwa kwa Simba mpaka sasa ni miaka 89. Mimi nikiwa na miaka 30 na kidogo sija kuishuhudia kocha aliwapa mafanikio makubwa Simba Sports Club kama Fadlu Davids. Ni masikitiko yangu makubwa sana. Lakini kuna mambo mengi amechangia. Moja, Simba wenyewe. Lakini kuna namna pia lazima tulilaumu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Kwa lipi tunalilaumu?
TFF wakishirikiana na watu wa utoaji wa tuzo, kwa nini walishindwa kudhibitisha kwamba Fadlu ni kocha bora wa msimu? Tanzania imenufaika kwenye mashindano ya Afrika, ni Simba Sports Club ndio iliyocheza fainali, si ndio?
Sahihi.
Simba imecheza fainali, kocha akiwa ni nani?
Fadlu Rahman Davids
Lakini Fadlu Davids ameikuta Simba ikiwa ina wachezaji 15 waliosajiliwa kwa msimu huo. Fadlu akaisimamia Simba, akaiongoza Simba, wakamaliza ligi wakiwa nafasi ya pili. Lakini sio nafasi ya pili tu, Simba chini ya Fadlu imekuja kutoa ubingwa dakika 90 za siku, kimaanisha kwenye mechi husika. Ubingwa huo Simba amekuja kutoa kwa bingwa mtetezi ambaye ni Yanga Afrika. Sisi unafukuzaje kocha wa namna hii? Unaondoaje kocha wa namna hii? Unataka kocha gani? Simba lazima waambiwe, ndani ya Simba kule juu kuna usaliti.
kwa viongozi. Juu wapi?
Nimesema kule juu viongozi unataja wewe.
Wapi Dosa, kuwa muwazi, juu wapi kaka?
Nimesema kule juu viongozi unataja wewe.
Wapi?
Huwezi ukaenda kumwacha kocha ambaye amekupeleka wewe fainali. Leo hii ndoto za wanasimba ni kufika hatua kubwa za mashindano ya Afrika, na ndoto zetu sisi kama watani zao ni kufika hatua kubwa za mashindano ya kimataifa. Umepata kocha huyo unamfukuza. Sawa, mmemfukuza, tupeni sababu za kimsingi. Na kama hawatatoa sababu za kimsingi, watawaaminisha Watanzania, watawaaminisha wanasimba wenyewe kwa wenyewe kwamba sisi tunacheza ligi kwa ajili ya kumfunga Yanga, si ndio? Kwa sababu haiwezekani Simba inapocheza na Yanga ikifungwa na Yanga kocha anafukuzwa. Inawezekana nyinyi ni wageni, lakini rafiki yangu Isiki anatambua vizuri, baada ya Robertinho kufanya kazi iliyotukuka ndani ya Simba Sports Club, mechi 10 plus ameshinda. Mechi iliyofuata Robertinho akacheza na Yanga akafungwa goli ngapi? 5. Ilikuwa Jumapili, Jumatatu kama leo, taarifa kwa umma saa 5 asubuhi, kocha amemfukuza Robertinho. Lakini pia Simba walikuwa na kocha mmoja Muhispani, alikuwa anapiga piga sana mateke machupa ya maji, Pablo Franco.
Pablo Franco
Baada ya kushinda shinda sana, alikwenda kucheza kule na Yanga CCM Kirumba, si ndio? Wakati huo Felasufi yuko wapi?
kwa Young Africa
Yupo kwetu. Anafunga goli la mbali.
katikati.
Asubuhi yake taarifa inatoka kwamba Pablo Franco amefanyaje? Kwa scenario hii, mashabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kuamini wao wanapaswa kuifunga Yanga ili makocha wao wabaki salama.
Joso unasema?
Kwa scenario hii, viongozi wa Simba wanapaswa kuwaambia mashabiki wao na wanachama wao, ili sisi tubaki salama. Kuna namna Yanga mnaweza mkatupa favor, hakuna njia nyingine
Kufanya mazungumzo.
inaweza ikawasaidia.
Dosa, kuna clip inaonekana ya mwenyekiti wa klabu ya Simba akiwa kwenye mkutano na wanachama wake akitoa ahadi. Kuna mengi ya kuifanyia Simba, lakini la kwanza ni kuifunga Yanga. Mara sita mtawalia Yanga inainyanyasa Simba, imemuondoa, umetaja makocha kina Benchika na wengineo, lakini aletoa ahadi ya kuifunga Yanga hata mara uno hajaguswa. Kuna shida pahala kwa Mangungu, kuna shida pahala kwenye bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Hebu ongea ukweli, ahadi ya Mangungu ina athari gani kwenye mustakabali chanya wa klabu ya Simba kwa sasa?
Isike, kabla ya kukujibu, unapaswa kutambua na unapaswa kujua ama unapaswa kujiuliza, kwa nini mwenyekiti wa hiyo timu avae hiyo jezi ya hiyo timu?
Kwa maana Mangungu hapa jezi ya Simba. Kwa nini?
Hilo nitakupa wewe.
Sawa.
Lakini hata yule aliyekuwa mwenyekiti wa bodi naye pia yupo kwenye mkumbo ambao watu hawavai jezi
za klabu yao.
Mashaka yake kuanzia hapo. Kuna namna Simba inaweza ikafanya vizuri, lakini lazima waamue kufumba macho na masikio, wafyeke tu. Kiongozi unapokwenda kuzungumza na wanachama wako, kiongozi unapokwenda kuzungumza na watu wako, upaswi kutageti kitu kimoja. Dunia hii sio ya kwake, mwenye dunia yake amejificha. Haya imeshindikana, utawaambia vipi wanachama wako? Kuna shida kule juu Isike. Na mimi kwa maoni yangu, ili pabaki salama, basi kuna namna kule juu watu wanyoshe mikono.
Lakini wamefanya mabadiliko ya bodi.
Mabadiliko ya bodi, aliyetoka na aliyeingia ni Juma na Abdalla,
Una maana gani kusema hivyo?
Beka na Bakari.
Abdalla na Dula,
Kwamba ametoka try again, ameingia mzee Christopher Magori, upepo na bendera ni ile ile.
Wewe ndio umewataja majina, lakini mimi nimesema aliyetoka ni Bakari, aloingia ni Beka.
Kwa sababu tunaizungumza Simba Sports Club. Ametoka try again, ameingia mzee Magori.
Wewe ndio unasema, wewe ndio unasema
Si ndivyo? Tutafika tu.
aliyetoka ni Bakari na aloingia ni Beka.
Hakuna mabadiliko yoyote.
Watapata tabu, watapata tabu,
Sana eh? Wanapata tabu sana eh?
watapata tabu kama wasipoamua kufumba macho. Leo ligi imekosa ushindani. Leo taifa kwenye nyanja ya kimpira tumekosa ushindani. Hii yote ni baada ya kuwa mtani anafungwa mara 6 mfululizo. Na mimi niwaambie watani, wasipokuwa makini, ligi ya Tanzania wataigeuza kama Serie A.
Serie A inamaanisha nini?
Wasipokuwa makini, ligi ya Tanzania wataigeuza kama Bundesliga.
kwamba muda wote bingwa ni Bayern, ama Serie A muda wote bingwa ni Juventus.
Kwa bingwa mmoja.
Kwa sababu nyinyi mtakubaliana na mimi. Mimi siamini mipango kazi ya Coastal Union, chama langu la nyumbani. Katika mikakati yao sidhani kama wanafikiria kuifunga Yanga na Simba. Wala siamini wale watani zangu wa kule Rwanda kule Namungo. Kwenye mipango yao ni kuifunga Yanga na Simba, sio kweli. Mwenye mipango ya kumfunga Yanga ni Simba, na mwenye mipango ya kumfunga Simba ni nani? Ni Yanga mwenyewe.
Sasa Dosa, twende mezani kwenye hoja nyingine. Wanatajwa makocha wa kariba ya juu ambao wanahusishwa na klabu ya Simba. Endapo kama tetesi unazotuambia Paulo atakuwa ameondoka. Anatajwa Miguel Gamondi, Ametajwa Nasreddine Nabi, lakini ametajwa mpaka kocha aliyepita Manchester United, ikiwa namzungumza Ben McCarthy. Kabla kuja Kenya alikuwa sehemu ya benchi la ufundi la Ten Hag kama sehemu ya makocha wa washambuliaji wa iliyokuwa Manchester United ya EPL. Unaona nani ataifaa Simba ama unaona nini kwenye haya majina?
Isike rafiki yangu sana.
Rebecca.
Lakini moja kitu ambacho wana Simba kupitia management yao paswi kukifanya ni kwenda kumwamini Miguel Gamondi anaweza kuwa kocha wao.
Una maana gani kusema hivyo?
Moja kitu ambacho wana Simba wataki kabisa kukifanya ni kwenda kumwamini Nasreddine Nabi kuwa ni kocha wao.
Lakini umefanya makubwa.
Sisi Waarabu tuna maneno yetu moja madogo sana tunasema, hayakuwa mapenzi isipokuwa kwa mtu wa kwanza tu. Mimi nafikiri itakuwa umenielewa vizuri.
Hayakuwa?
Hayakuwa mapenzi isipokuwa kwa mtu wa kwanza. Wewe si mwanaume, oa wanawake hawa, lakini mapenzi ya yule mke wa kwanza hayatoziana na hao wengine.
Unamaanisha kwamba Gamondi
Gamondi ni Yanga.
Nabi kwa hiyo hawezi kufanya kazi Simba, ama Simba wasithubutu kujaribu.
Ni Yanga. Umejibu vizuri kabisa.
Vipi akija Ben McCarthy sasa kocha wa Manchester United?
At least huko. Na wao pia waende kwa muangalie ni shabiki na mpenzi wa timu gani. Kwa sababu sasa hivi kabla ya kumchukua kocha Simba, kabla ya kutafuta kocha Simba, kwanza wamfanyie research huyo kocha ni shabiki na ni mwanachama wa timu gani.
Vipi Juma Mgunda?
At least ni kizazi chao, ni damu yao, na ni mila na desturi zao.
Lakini kumekuwa kuna maneno mengi, wengine wanasema kwamba Juma Mgunda kipindi hichi anapaswa kutokupokea simu zao kwa sababu wanamkumbuka katika nyakati ngumu kama hizi, na wanapokaa sawa sawa wanamuondoa na kuendelea na maisha mengine.
Nani Juma Mgunda analipa fadhila ya Simba. Yaani ni sawa sawa baba amezaa mtoto, si ndio? Alafu baada yule mtoto yule akamkana, mtoto akawa na maisha makubwa. Mtoto upaswi kumkataa nani? Baba, kisa baba alikukana. Mimi naamini ili Simba ituze pressure, ili Simba ihifadhi hadhi yao kwa kipindi hiki, wamwamini Juma Mgunda.
Kwa kipindi hiki
Wamwamini Juma Mgunda.
Ana swali hapa moja zuri. Tuwekele swali mezani.
Bana Dosa, pengine kama ambavyo unasikia wewe ndivyo ambavyo tunasikia sisi kwamba Ahmed Ally amebwaga manyanga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapa sura yako inaonekana ina furaha sana. Pengine kwa nini hili swali umekuwa unalifurahia Dosa?
La Ahmed Ally ni rafiki yangu na ni mtu ambaye bahati nzuri Mungu amejalia tunakutana sehemu mbalimbali. Mara ya mwisho nilikutana naye kwenye ndege. Tulikuwa tunaenda somewhere huko.
Mungu nipe roho ya uvumilivu.
Pengine kama ikiwa ni kweli Ahmed kaondoka, Simba inakuwa katika wakati gani Dosa? Hasa kwenye nchi ya Simba.
Ahmed hajawahi kuwa Simba.
Ahmed,
Hajawahi kuwa Simba.
Ahmed ni timu gani?
Ahmed amewahi kuwa msemaji tu wa Simba, lakini hajawahi kuwa Simba.
Kwa maana shabiki. Sio shabiki wa Simba.
Nimesema Ahmed sio Simba.
Ni nani?
Ahmed ni msemaji wa Simba. Na ukiwa kwenye nafasi ya usemaji, wewe ni mwajiriwa. Kesho upo, leo haupo, si ndio? Lakini Ahmed ana timu yake pendwa mwenyewe anajua kwenye nafsi yake.
Wewe kama rafiki wa Ahmed huijui?
Nyinyi haya mambo hamuyajui. Lakini mimi nimepata taarifa za kina za ndani. Mtu mmoja aliwahi kuwa mchambuzi kwenye media fulani kubwa. Yeye alikuwa ni mshabiki wa Simba. Baada ya Mungu kupanga akahamia kwenye timu nyingine.
Jirani na Simba au mbali na Simba yote?
Sijui unaona vizuri.
Lakini taarifa za kina kabisa za ndani zinasema huyo mtu amepeleka maombi ya kuwa msemaji ndani ya Simba Sports Club.
Sasa hivi huyo mtu anafanya kazi wapi Dosa?
Usipokee simu ya polisi.
Sasa hivi Dosa, huyo mtu ambaye ametuma barua kufanya kazi Simba, hasa kwenye upande huo wa usemaji, anafanya kazi wapi?
Nimesema huyo mtu alikuwa ni shabiki wa Simba.
Ameacha sasa eh?
Au shabiki hauwezi ukaacha, ila amepata riski kwenye klabu nyingine anafanya kazi.